Anapunga mkono, kapitia mkono. Watu na wenyewe wakaona umemuua huyu, na wenyewe wakamdondokea ndugu yao wakamuua. Kumbe huyu aliyokatwa mkono hajafa. Nusura yake alisema ngoja nijifanye nimekufa, bali kitetereka tu hapa naisha. Yuko hospitali, yuko hoi. Lakini kwa nini tunafikia mahala hapa? Tunauana wenyewe kwa wenyewe, tunafitinishana wenyewe kwa wenyewe, tunatengenezeana chuki wenyewe kwa wenyewe. Ubinadamu umekuwa haupo katika mfumo wa maisha yetu. Maana yake ni kwamba hatutafsiri vizuri haya maisha ambayo kwayo tunakutana kwa ajili ya kuwastiri ndugu zetu walioondoka. Laiti kama tungelijua kwamba hii dunia ni ya kupita tu, basi haya matamanio na anasa hizi za dunia mpaka watu wanakuja kuuana zingelikuwa hakuna.
Sharia.
Kuna maana gani mimi nikukuchukia wewe? Muislamu mwenzangu, wote tunatamka la ilaha illa Allah. Kuna maana gani nikikuchukia wewe ikiwa wote tunaelekea kibla?
Hakuna maana Sheikh, hakuna maana.
Kuna maana gani nikuchukia wewe ikiwa wote tunaamini Muhammadan Rasulullah? Kuna maana gani?
Hakuna maana Sheikh.
Sasa itoshe kwamba tunapokutana kama hivi tuwe tunawaidhika, kwa sababu hawa walio tuliowashindikiza huko, mmesikia majina hapa, kila mmoja alikuwa na sifa yake. Leo tupo hapa, huu mtaa umepita watu wakubwa, akiwemo Profesa Ngariba pale, mtu ambaye alikuwa akiingia kanisani kutokana na ukubwa wa maarifa alionayo ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, kanisa zima lilikuwa linasilimu, kanisa zima. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amefanyaje? Fama baruka anta, vipi wewe? Vipi wewe? Palikuwa kuna Sheikh Songoro pale, watu wazito katika Uislamu. Lakini leo tunatengenezeana chuki wenyewe kwa wenyewe. Tena baya zaidi, inafikia mahala watu wanatumia taasisi kuvisha joho la dini, lakini kuwabagua wenye dini kwa maslahi binafsi na sio maslahi ya dini, sio maslahi ya dini. Na hii imepelekea kwamba hata kutumia minasaba kama hii kukufurisha watu kwamba maadamu haujafanya hili wewe ni kafir.
No.
Nilimsikia mtu mmoja, tansamee kidogo,
Fahamisha.
mtu mmoja tulikutana naye juzi kati hapa Bugogo, kasimamishwa kutoa waadhi na anasema kwamba ambao hawajagawa mirathi kwa nadharia ya Kiislamu na sheria za Kiislamu basi wote ni makafiri. Waliokuwepo watasadikisha hili. Wote ni nani? Wote ni makafiri. Ya khrabaitaka ya magnun, taalamtu fain, wewe umesoma wapi? Unawakufurisha watu, unawatoa katika imani zao. Wewe umesoma wapi?
Mtihani. Huyu mdogo ni sumu.
Tena anasema, anatumia aya, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, yule yeyote ambaye hajahukumu kupitia sheria za Kiislamu katika yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi mtu huyo ni kafir. Anawavua watu katika imani zao. Athari ya hizi fatwa hizi ilifikia mahala katika mji wetu watu hawazikani. Nataka leo niwaambie athari ya hizi fatwa ilifikia mahala watu hawazikani, ndoa zikaachika, uhasama ukawa ni mkubwa katika mji wetu ambao ulipelekea elimu ya dini kuzorota katika mji wetu.
Kabisa kabisa. Fika.
Kwa sababu gani?
Alfatawa shadda allati yasduruha ba'du ashuyukh, fatawa holela zinazotolewa na baadhi ya nani wanaojiita ni mashehe. Rijalun ghairu thiqatu fi alami lislami, ni watu ambao sio waaminifu katika ulimwengu wa Kiislamu.